Rafiki, kuna vitu vitatu vinavyowafanya wanaume kufilisika. Karibu hapa uweze kuvijua. Karibu rafiki yangu kwenye channel ya Kocha Dr. Makirita Amani, channel maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio ambayo ni makubwa. Hiyo ndo mahusiano yangu mimi na wewe rafiki yako. Tunapata maarifa sahihi, tunaweka vitendo na tunafanikiwa, ndio tunavyoishi hivyo. Rafiki, mmoja wa watu ambao nimekuwa najifunza sana kwao, ambao walikuwa ni mashujaa makubwa sana kwangu, ni Charlie Munger ambaye amefariki mwezi wa 11 2023 akiwa na miaka 99. Huyu bwana alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri, alikuwa na hekima sana, alikuwa mwekezaji na maisha yake yalikuwa ni moja ya alama kubwa sana ambayo imetokea hapa duniani. Sasa alikuwa na usemi anasema kwamba kuna vitu vitatu vinavyowafanya wanaume kufilisika. Vitu hivi vitatu. Nitavitaja kwa Kiswahili alafu nitasema Kiingereza chake sababu nitafuta Kiswahili ambacho ni rahisi. Yeye anasema hivi, anasema 3 L's. Anasema liquor, ladies and leverage. Sasa mimi ndio kwa Kiswahili ambacho sio tafsiri, lakini nataka kusaidia Kiswahili chenye bila kupindisha. Ulevi, umalaya na madeni. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo vitamfanya mwanaume yoyote yule afilisike: ulevi, umalaya na madeni. Na ukiangalia kwa uhalisia, hivi ni vitu ambavyo vinagharimu sana maisha ya watu wengi. Ukiangalia ulevi, mtu ashakuwa mlevi, mambo mengi sana maisha yake yanavurugika. Hawezi kufanya kazi vizuri, hawezi kujidhibiti, kipato chake atakitumia vibaya. Ulevi unamharibu mtu akili kabisa. Yaani mtu hawezi kufanya kile kitu mpaka atumie ulevi wake. Unaweza kuwa ulevi wa pombe, unaweza kuwa ulevi wa madawa kulevya, unaweza kuwa ulevi wa aina yote. Chochote ambacho kinafanya tu mtu anakuwa ni mlevi, kinamtenganisha kabisa na ule uwezo ambao angeweza kufanya kazi. Mtu ambaye kwanza kufanya kazi vizuri, anajituma, akishaanza ulevi tu, hata kazi inakuwa ni mbovu, hawezi kujidhibiti, na shida inaanzia hapo. Tukienda umalaya, tunajua malaya, unajua kabisa kwamba ukishakuwa na michipuko, mahusiano ni mengi, kwanza gharama kuendesha mahusiano, akili haijatulia, ni huku ni huku, uanze kupanga watu. Yaani ni changamoto kubwa sana. Yaani unahitaji nguvu kubwa sana kuendesha mahusiano. Yaani wanasema kwamba kwa wanaume, yaani kukaa na mwanamke, yaani kuweza kwenda na mwanamke mmoja tu ni kazi. Sasa fikiria wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ni kazi ya kutosha sana hiyo kuweza kwenda na wanawake wote hapo. Alafu cha tatu sasa ni madeni, leverage. Sasa hii hapa ndio pabaya sana sababu watu wengi wanasema kwamba bwana, huwezi kufanikiwa bila mikopo. Huwezi kufanikiwa bila kuchukua hela za watu wengine. Na vitu wako sahihi kabisa. Lakini unavyochukua deni, unavyochukua mkopo, nani analipa? Kwa mfano ukachukua mkopo ukajenga nyumba ya kuishi. Ukachukua mkopo ukanunua gari ya kutembelea. Ukachukua mkopo ukafanya sherehe ya harusi au kingine chochote. Nani analipa ule mkopo? Wewe binafsi. Ina maana sasa hivi sasa utatumia kipato chako kulipa mkopo ambao haukuingizia chochote. Ina maana unatumia na mkopo ukichukua unalipa kwa riba. Ina maana umechukua shilingi 100,000, unalipa 110,000. Hii 10,000 inatoka wapi? Hii 10,000 inakula kwako hii. Hii 10,000 inakuchimba kwenye hela yako. Unatoa 10,000 ya ziada kwenye 100,000. Yaani umetumia 100,000 lakini unalipa 110,000. Ndio maskini ndio unaofulia hapo. Lakini ukichukua mkopo ambao wanalipa watu wengine. Kwa mfano na biashara ambayo inafanya vizuri, ukachukua mkopo ukaweka kwenye biashara, alafu ule ukatumia ile biashara kulipa mkopo, wamelipa watu wengine, wamelipa wateja wako, sio wewe. Haitoki kwenye mfuko wako wewe kuweza kulipa ule mkopo. Huo ndio mkopo, ndio madeni mazuri hayo. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na unataka kufanikiwa, unataka kujenga utajiri, epuka vitu vitatu. Epuka ulevi, epuka umalaya na epuka madeni ambayo ni mabaya. Hii itakusaidia sana wewe kuweza kujenga utajiri na mafanikio makubwa. Rafiki, kama unataka kujenga utajiri kwenye maisha yako, nimekuandalia programu ya Nguvu ya Buku. Hii ni programu maalum kabisa kwa ajili ya kuongeza kipato na kufanya uwekezaji wa muda mrefu ambao utaleta mafanikio ambayo ni makubwa sana. Kujiunga na programu hii, nitumie ujumbe wenye maneno Nguvu ya Buku kwenye namba 0678 977 007, 0789 77 007 na utaweza kujiunga na programu hii.
Na kama ni mwanaume utaweza kuepuka haya mambo sasa, utaepuka huo ulevi, utaepuka umalaya na utaepuka madeni mabaya. Na hata kama ni mwanamke hivyo hivyo, utaepuka ulevi, utaepuka umalaya na utaepuka na madeni mabaya, na utaweza kujenga utajiri ambao ni mkubwa sana kwenye maisha. Karibu sana rafiki, tuungane pamoja na tuweze kujenga utajiri sasa, tuachane na haya mambo ambayo yamekuwa yantukamisha. Asante na kila la heri.